Watu wanne kati ya saba walioangamia kwenye ajali ya mzunguko wa Eveready katika kaunti ya Nakuru imefanyiwa upasuaji katika makafani ya Nakuru Annex. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu George Kieru, familia ya waathiriwa imewataka maafisa wa trafiki kuwa waangalifu wanaposimamisha magari kwenye vizuizi.
Huku Wakenya wakiamkia sherehe za sikukuu ya mwaka mpya, familia za walioaga kwenye ajali ya Eveready katika kaunti ya Nakuru inazidi kuomboleza kupoteza mpendwa wao. Ann Mwangi aliyempoteza mumewe kwenye ajali hiyo anatusimulia wakati wa mwisho walitangamana na mumewe.
Mpango yenye tulikuwa nayo tu ni kusomesha watoto juu ameacha watoto wanne, wasichana wawili na vijana wawili. Alikuwa ameniambia kuhusu school fees juu niko na msichana anaingia form 1. Alikuwa ameniuliza pesa ni ngapi na nikamwambia. Alafu sasa akaniambia wakati wa kuingia mi nifanye shopping, yeye atagharimia school fees.
Mjombake marehemu anasema kuwa kumpoteza jamaa wao ni pigo kubwa kwa familia yao.
Alikuwa na kazi nyingi, familia ilikuwa ikimhitaji. Alikuwa mtu mzuri, alikuwa anaangalia familia yake. Hata sasa ako na kijana mmoja ako university, amemwacha tu, hata hatujui vile atasoma.
Baba huyu wa watoto wanne anakumbukwa kama mtu aliyependa familia yake na watu kwa jumla.
Mtu mkakamavu, alikuwa mwenye bidii, mtu ambaye alikuwa anashughulikia sana familia yake.
Watu 7 walipoteza maisha yao huku wengine 12 wakijeruhiwa. John Kamau, mjombake mwenda zake, anaomba polisi kuwa waangalifu wanaposimamisha magari barabarani.
Yenyewe hata askari wakifanya kazi yao, watoe gari kwa barabara. Wakati wanasimamisha gari, wanaitoa kwa barabara, inasimama kando. Kama ni kuongea, wanaongea kando, sio karibu gari isimame kwa barabara katikati.
Miili ya watu watatu inasubiri kufanyiwa upasuaji. George Kieru, NTV katika kaunti ya Nakuru.